Wapendwa, kwa kila kitu Mungu ametupa kikiwa na baraka na akatuachia na mamlaka ya kutawala na kuvitiisha hivyo vitu. Je, wewe umetiishwa na vitu hivyo au wewe umevitiisha vitu hivyo Mungu alivyokupa? Kumcha Bwana kuko ndani yako, lakini ujue ili Mungu aendelee kutuachilia baraka, kuachilia mamlaka na utawala, anatupa sharti moja: kumcha yeye. Hebu sema kumcha Mungu. Ndicho tunataka uondoke nacho hapa, kumcha Mungu ndicho Mungu anachotaka. Na ndipo katika Zaburi tuliyoisoma ambayo kwaya wameimba, anasema heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia zake. Huyu mtu anayemcha Bwana ana heri. Je, una heri hii? Bwana asifiwe. Mtu huyo atapata nini anayemcha Bwana? Huyu mwenye heri. Kwenye Zaburi hiyo hiyo anasema mambo makubwa. Atabarikiwa na kutoka, atabariki kazi za mikono yake, mstari wa kwanza pale na wa pili. Anasema atakuwa heri na kwake kwema. Hivi ni nini kusudi la maisha yako katika dunia hii? Kichwa chako kimeshikwa na nini katika dunia hii? Mivuto yako ni nini katika dunia hii? Kama ni kumcha Bwana, furaha timilifu itaingia ndani yako. Sema amina. Kama ni kumcha Bwana, furaha itaingia. Na hapa anasema huko kumcha Bwana atabariki kazi ya mikono yetu. Na kubariki kazi ya mikono yetu si tu kuona vitu, atakuruhusu ule katika kazi ya mikono yako. Anasema taabu ya mikono yako hakika ila. Kuna watu wanachakarika usiku na mchana, hawana hata muda wa kula hapo kidogo kwenye kazi ya mikono yao. Hivi hiyo kazi inakusaidia nini? Usiku mchana kufanya kazi kwa bidii ni jambo jema, lakini kama huna hata muda kidogo wa kustarehe na kula kwenye kazi ya mikono yako, hiyo mali inakusaidia nini? Na kufa unakuja kesho. Bwana asifiwe. Inakusaidia nini? Kuna wengine wanaona wazazi wangu sasa, nisiwaseme sana, lakini niseme kidogo. Wanafanya kazi, wanakula mapepe badala ya kula chakula kilichoshiba. Hebu ambao walilimaga kahawa au uliona wazazi wakilima kahawa, mpunge pamoja na mimi. Waliona wazazi. Wazazi wenu walikuwa wanakunywa kahawa gani? Bwana asifiwe. Walikuwa wanakunywa nini? Maponza. Yaani ile kahawa nzuri inaoshwa, zile zinazolala juu hazina nguvu, hizo ndizo wanakuja kupiga kwenye kinu, na mimi nilishiriki kupiga, ndizo zitakaangwa, ndizo tunakunywa. Hiyo ni akili. Unaleta furaha, wape wazungu mapepe. Bwana asifiwe. Kwa nini tule mapepe? Wazungu kutoka kwenye kazi za mikono yao, wanafanya kazi tu. Naomba nikwambie, kifo kiko karibu. Fanya kazi, kula katika kazi ya mikono yako, mche Bwana, songa mbele na maisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna wamama wanatingisha kichwa kama hata baba aletagi chakula sawa sawa. Anazifuta uchungu wa kutokula kutoka kwenye kazi za mikono yako kidogo. Unazificha mama, unaficha baba, unaficha, unaficha, ukifa na zenyewe zimeishia huko. Hiyo ina faida, ina furaha. Mche Mungu akufundishe jinsi ya kula hapo kidogo kwenye kazi ya mikono yako. Amen. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Ukisoma tutasoma Zaburi ya 110 mstari wa 11 au 111 mstari wa 10. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Wote wafanyayo hayo wana akili njema. Bwana asifiwe. Kumbe kutokumcha Bwana unakuwa na akili mbovu. Kisha katika moyo wako kumcha Bwana ni kuwa na hofu ya Mungu, sio? Si ndio jamani? Kidogo. Kama wewe si daktari, si nesi, si mwalimu wa Sunday school, unapotoroka ibadani, wakati ibada tulitakiwa tukae siku nzima, kweli unamcha Bwana?
Hivi unapotoroka, japo si somo letu, mmesema si kumcha Bwana, alafu mchungaji hajainua mkono kukubariki, umeondoka na baraka au umetawanya baraka? Na ndiyo maombi yangu kwamba Mungu atufundishe tujue kukaa kwenye baraka za Bwana. Amen. Ambako huko ndiko kumcha pia nani? Mungu. Anasema utakula kwenye kazi za mikono yako. Mungu amekuletea baraka, usizitawanye kama kuku wa kienyeji. Jambo lingine anasema utakuwa heri na kwako kwema. Nani asiyetaka kuwa na kwake kwema hapa? Bwana asifiwe. Nani asiyetaka kuwa na kwake kwema? Kusudi la maisha ya kwako ni nini? Kusudi la kufanya kazi sana kwako ni nini? Bila shaka ni ili uwe na kwako kwema. Namuomba Mungu katika jina la Yesu, fanya kazi, tengeneza nyumbani kwako kuwe kuzuri, upafurahie, ukae ule baraka za Mungu pale. Amen. Alafu anasema na watoto. Sasa tunaposema kuzaa, unaweza ukabanwa kwenye kuzaa watoto. Yaani ni vitu vyote maongezeko. Kuzaa anasema ni maongezeko. Amen. Anaposema zaeni mkaongezeke, watu wengi tumebana hapo kwenye watoto. Hapana, maongezeko. Hebu tuseme maongezeko ya kila kitu. Yaani ukienda kwenye nyumba ya mama mzuri, ukienda kwenye bedroom ya baba unakuta maua, unakuta pamepambwa vizuri. Amen. Ukienda bedroom ya watoto vile vile, na watoto wanajifunza vile vile, na ua liko pale, na unajua maua yanaongeza pia umri kidogo. Amen. Yaani unachoona machoni pako kinapiga picha moyoni, kina uwezo wa kukuangamiza au kukuongezea umri. Ukienda hata cha mfanyakazi yule wa kwa ng'ombe kiko na nini? Mbona mnasema polepole au hamuoteshi? Na maua huko nje na ndani, ni furaha jamani hizo. Yaani unapokwenda unapafurahia nyumbani, ndivyo maisha yako pia yanavyochangamka ndani. Bwana asifiwe. Nafundisha habari ya kumcha nani? Nikupe siri moja. Unajua ulipochukua Biblia na kitabu cha nyimbo ukaja watoto wakakuona, tayari umefundisha kitu kule nyumbani. Na hicho utakachorudi watoto lazima watakifuatilia tu. Watafanyaje? Watapita wapi? Bwana asifiwe. Niwape shauri moja ili tujifunze watoto. Inawezekana wewe ni tunda la wazazi wako wacha Mungu. Inawezekana. Hebu jaribu kufunga macho, tembea huko kijijini kwenu ulikozaliwa, angalia wale watu waliopokea injili mapema, kwa sababu tunapoangalia watoto wetu wa leo, kumcha Bwana ni kama kuna shida kidogo, sio wengi, sio wote, wengi. Watoto hawawezi kuharibika kama rika lililotangulia halikuharibika. Tusipojali kumcha Bwana sisi, tutakaowazaa hawatamjali Bwana. Amen. Kwa hiyo kama ndivyo, kumcha Bwana ni muhimu sana kwa ajili ya uzao wangu, hata kama sitaki, lakini kwa ajili ya watoto wangu, ili Mungu aje awajilie watoto wangu, nitamcha Bwana zaidi sana. Basi nimche Bwana, alafu nina safari ya kwenda. Amen. Wanao watakuwa kama michi ya mizeituni, mizabibu inaota kwenye vyumba, wanajaa tu. Hivi furaha ya familia kama una mtoto ni nini sasa? Sasa hapa nipite kwa tahadhari. Kuna watu ambao Mungu amesema hapana mtoto. Hiyo ni mapenzi ya Mungu, si ndio? Lakini furaha yako ni nyingine hapo nyumbani ni nini? Si watoto wazunguke, mkae hapo mezani, wale warukeruke, wachafue sitting room, si ndio furaha? Ukiwakosa ni furaha. Ukiwakosa ni furaha. Anasema wanao wataizunguka meza yako kwa furaha. Wanapoizunguka wafundishe kumcha. Ukiwafundisha kumcha Bwana, unawaandalia uzao wao, nao waje wawe wacha, na hao wacha Mungu ndio wabariki wao na Bwana. Haleluya! Wacha Mungu ndio wabariki wao